Safi sana. Makofi ya ziada kwa bendi yetu ambayo imetuburudisha hapa ndani. And Mr. Ashraf, the kid who are just entertainers right now, are disabled. The one who play piano has physical disabled, and the one who sang the song is blind. So vijana ambao mmeimba, nafikiri mmejua nyimbo gani za kuwapa hela. Na kwa sababu kwenye nyimbo yenu mlinijumlisha, mkanitaja, nafsi imenisuta na kishilingi 30 changu hapa. Njoo, njoo mama, njoo. Makofi kidogo kwangu. Njoo, njoo kwangu.
Anamkabidhi.
Mtoto amejiongeza. Asante sana kwa burudani nzuri ambayo tumeenjoy kutoka kwa vijana wetu hapa Tandi. Na sasa ni wakati wa kumkaribisha Rais wa klabu ya Young Africans, Engineer Hersi Ali Said, kuja kutupa nasaha zake kutoka klabu ya Young Africans. Na Mr. Ashraf Hakimi, the person I'm calling right now on the stage, is not only the president of Young Africans, but he is the chairman of all the club in Africa, including the club in Morocco. He is the chairman. But not only the chairman of ASL, but he is the member, executive member of CAF. You know, executive member of CAF. So he's the top decision man in African football right now. Please welcome on the stage Mr. Hersi Said from Young African Sports Club. Na rais, nimekutambulisha kwa kizungu. Tambulisho mwenyoka.
Manyoka.
Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ashraf Hakim, my brother, welcome to Tanzania. Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Dr. Abbas, kaka yangu kipenzi kabisa, mwamba huyu, tumpigie makofi. Lakini mkurugenzi, na nichukue fursa hii pia kutambua uwepo wa mkurugenzi wa Bodi ya Utalii Tanzania, kakaangu Mafuru. Nashukuru sana kwa kuwepo. Furthermore, I would like to appreciate the presence of Rita. Please stand. She is a general secretary of Hakimi Foundation, Ashraf Hakimi Foundation, together with Marcus, please. Huyu ni mmoja katika watendaji wa Hakimi Foundation. Please, Relu is one of a friend of Ashraf Hakimi that has been accompanying him in this holiday. So first and foremost, I would like to appreciate Ashraf for coming down here and spend your holiday in Tanzania. It's an honor for us as Tanzanians to receive the greatest player in our continent. It's our privilege as well as a country to host you in this beautiful country. You have been here now for almost 3 days, and you've enjoyed Serengeti, you've enjoyed Ngorongoro, and today you're in Arusha. Hopefully, after this event, you'll be heading to Zanzibar for your holiday. Definitely, you'll be covering a small part of the tourist destination in our country. Ndugu wageni waalikwa, pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana wote ambao mmetenga muda wenu na kuja kushiriki kwenye hafla hii. Nitambue pia uwepo wa dada yangu Nakaya Sumari. You've done a great job in arranging the entire trip. Thank you so, so much. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwalimu mama yetu Janet, simama watu wakupigie makofi. Au madam, you can sit. Huyu mama ukiachilia mbali kuwa mkuu wa shule, lakini ana moyo ambao watu wengi hatuna. She's an exceptional lady. The way that I've engaged myself with her during the preparation of this event, she has given out everything. A holiday period where she was supposed to be enjoying a holiday, during this holiday period, she dedicated all the time to make sure that this event, especially the charity part, is going well. So thank you very much, madam. Lakini pia nishukuru uwepo wa mkurugenzi wa utalii, Dr. Karibu sana, na nikushukuru umefanikisha hili jambo. Lakini shukurani za kipekee mgeni rasmi kwa muda wako. Najua sasa hivi kuna bunge, kuna majukumu makubwa ambayo ungekuwa nayo, but you have allocated your time and be with us. Na naomba please send our regards to Honorable Minister mama yetu Kairuki Angela kwa kazi kubwa ambayo ameifanya yeye pamoja na wizara yenu nzima. Safari ya Hakimi kuja Tanzania imeratibiwa na Bodi ya Utalii, imeratibiwa na Wizara ya Utalii. Tuwapige makofi. And I really appreciate what the ministry has done. Na this reflects the good job that has been put in place by our president, Madam Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan has dedicated her time and resources to make sure that the entire world understands what Tanzanians and the whole country has been blessed by having the top, top-notch tourist attractions in the world. She has dedicated her time, she has dedicated her resources to make sure that the entire world understands the blessings of the country. And this reflection goes down to the entire ministry and the workers from the ministry and the Board of Tourism. You guys are doing a great job. Asanteni sana na tunawapongeza. Ndugu, I would like to speak very short on the matter that we are here. Ashraf is here for his holiday, but there was a small request that we brought to him and said, Ashraf, can you do something in the country while you're enjoying your holiday? He said, 100%. Why? Because Ashraf Hakimi has been doing a lot with supporting the communities, especially kids in education. And when I asked him to do the charity, he was 100% supporting the idea, and he said, I would love to do something in Tanzania. And surprisingly, this is the first time Ashraf Hakimi Foundation is doing the charity work outside Morocco. This is the first time they are doing outside Morocco. And we are taking this opportunity to appreciate the support that we've been doing in Morocco, because Africa, we all one. We support what is happening in Morocco. But this time around, to give a priority to Tanzanians, we are so thankful for that, and may God bless you. So the idea came from the minister. I will be very appreciative for what Ashraf Hakimi has done. But when we posed this idea to Madam Angela Kairuki, Angela Kairuki was the reason of mentioning about Patandi School. I never know anything about Patandi School, but Madam Honorable Minister said, this support that Ashraf Hakimi wants to do, I would love if it can be done at Patandi School, because this school needs support. So let me appreciate the concept and idea of Honorable Kairuki for mentioning about Patandi, and today we're here handing over what Ashraf Hakimi has supported the community.
Furthermore, when we spoke to the headmistress, she mentioned about computers. She said, we have a school which has a number of disability students, but we're lacking technological support, which is a computer room. And she said, we have a room, we have actually two rooms, but for the time being, we use it as store. So they're keeping their luggages and all the stuff in that room, but it was dedicated as a computer room. But they don't have the materials and resources to support that. So he said, okay. Then we submitted the idea to the management of Ashraf, and they've decided to support the computer rooms. And today you will see two computer rooms with 50 computers in two classes, with all the furniture inside, sorted by Ashraf Hakimi. But Waswahili wanasema mwenyeji njoo, mgeni apone. When we posed the idea of the computer rooms, Madam said, I've also having other challenges that I'm facing. We said, okay, what are those? She said to us that we have blind students. They cannot read this normal paper. We need a special machine that can transform these normal writings to the dotted writings for the blinds. And he said, okay, we can do that. So we had to find the machine. They call it Emboza machine, which I can tell you guys it's not available in the country. We had to import from the outside of Tanzania. Thank you very much, ASHRAF HAKIMI, for doing that. Now the students who are blind in this school, they will no longer suffer the materials for them to read. The school now has a specific machine that can do the part. Thank you very much, Ashraf Hakimi. But also, Madam Janet said, you know what? I've got also kids that they need. You see the environment, it's very cold here. And she said to us that we also need a boiler because these kids, they need hot water on daily basis for their own use. And some of them, they have defects that it needs hot water. I said, okay, so what do you need? She said she wants a boiler. So we had to do a boiler for the kids. Thank you, ASHRAF HAKIMI, for making this. Initially, these kids were using thermos. You know this thermos for tea? They used to put the flask, they used to put hot water in that. But now they have a boiler, which you'll see today. And it will help the kids. And hopefully, may God bless you for what you've done to them. Furthermore, Madame asked something called incinerator. Most of the kids here, they also used diapers. So when you use the diaper, there's no way you can reuse it. You have, for the environmental conditions, you have to have incinerator to dissolve the hizi wanaziita diapers. So what happened? We had to build an incinerator for the same and to support these young kids who are suffering from several diseases that needs them to use diapers on daily basis. Thank you, Hakim, for that, and we really appreciate it. I'll mention some, but these are on high level, what Hakimi has contributed to the school. We've also submitted the projectors because some of the kids are deaf, they cannot be able to listen to what the teacher is teaching them. So by having the projectors, they can be able to see. So the teachers can prepare the studies and put them in the projector so that the kids can be able to see what is happening and what has been submitted or taught by their teachers. Thank you for that. So we have also projectors. We put projectors in all the 10 classes that requires projector. And more, Madam also asked for laptops so that these teachers can be able to prepare the studies and be able to present on the projectors. So I've also contributed the laptops for the teachers to prepare the studies. Thank you for that. In short, Ashraf, you have submitted one of the greatest things to the school that has never happened.
May Allah bless you. May Allah bless your management. May Allah bless your family and everyone around you. We wish you all the best in your football career. We would love to have you in Young Africans, but he is way above our levels. But we wish you all the best. And we pray that your career will be one of the best. And inshallah, one day, as you said, we want to compete for the World Cup as well. We have never won the World Cup. Maybe inshallah, Morocco or any part of Africa can be the first country to win the World Cup. And we wish you all the best in your career as well. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru wote ambao wameshiriki kwenye hafla hii, kwenye maandalizi Club ya Young Africans, lakini kwa kipekee kabisa Wizara ya Utalii, Maliasili na Utalii kwa kazi kubwa ambayo imeifanya. Tunawashukuru sana. Dr. umekuwa sehemu kubwa ya kufanikisha hili, na tufikie Mheshimiwa mgeni rasmi, tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Waziri kwa support kubwa ambayo ameifanya. Leo tumekuwa hapa na wageni wakubwa, lakini kuna kazi kubwa imefanywa kupitia wizara yenu, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan Daktari kwa jitihada zake kuhakikisha wizara hii ya utalii inafanya vizuri ili tuweze kulitangaza taifa letu. Mwisho, I would like to take this opportunity to invite you, Ashraf. Please, the floor is yours. We need to hear from you, a few words from you regarding what is happening in the country and your contribution.
For the warm welcome that you give me, to my friends, and all the people that surround me. I'm so happy to be here in Tanzania. It's an amazing country. I already be here playing, but it's the first time that I come to spend my holidays. And like you say, Hersi, is the first time that my foundation go out from Morocco. And it's a pleasure to be and make the first time my foundation outside in here in Tanzania. First of all, I want to say thank you to the minister and the secretary that is here to make that happen. Also to the director of the school, thank you so much. And of course, to my brother Hersi that we talked long time ago when I see him in Paris in the stadium, and I say that I want to go to Tanzania with him and show me around Tanzania, but that is amazing country. So I want to say some special word to the director that is doing amazing work, like to doing the school, like making and trying to make the dream come true to these kids that they are not easy. And I want to say thank you from part of my heart and part of the heart of my people. That is incredible that the work that you're doing, and I'm here to help you every time, and it's not the first time that I'm going to help you. And to the minister that is not here but representing to the secretary, thank you for make this trip amazing. It's not the end, and I hope I'm going to come back, and thank you for what you're doing for Tanzania and for this kid and for this school. Thank you for letting me do this kind of things. And I hope it's not the first time that I come here, and I hope that is the first part of the long history together. So, eh? Of what? Thank you so much. Asante.
Thank you very much. Thank you very much. Asante sana Rais wa Club Young Africans, asante sana Ashraf Hakimi.
Kwa maneno mazuri ambayo umeyazungumza hapa, na wenzangu ambao tumekaa upande huu, makofi yalikuwa madogo kuliko upande huu. Sasa niwaambie kilicho kinazungumzwa. Yaani kweli mlikuwa mnawategea kule makofi, huku mlikuwa mnafuata kama sasa walikuwa wanasema hivi hapa wenzangu wa Masamia, Masamia oe! Hii imekuwa baraka kwetu sisi kwa sababu ni mara ya kwanza Ashraf Hakimi anakuja kufanya charity nje ya Morocco, anakuja Tanzania. Tujipigie makofi. Ni baraka pia kwa shule yetu ya Patandi. Katika shule zote ambazo tuko nazo hapa Tanzania, shule hii pia imepata bahati ya kuwa shule ya kwanza ambayo Ashraf Hakimi ameitembelea. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Dr. Abbas, tufikishie pia pongezi hizi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu jitihada zake za kutangaza utalii zinafanya sasa hivi wageni wakubwa wakubwa kama Ashraf Hakimi wanakuja Tanzania. Na sasa si tu wanakuja Tanzania kutembea na kuona vivutio vyetu, bali pia wanavutiwa na kusaidia jamii yenye uhitaji ya hapa Tanzania. Hivyo tumeuza sifa nzuri ya nchi yetu. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia Dr. Abbas, mwandazi ajipunji. Rais wetu wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said anafanya kazi kubwa pia kuichukua hii ajenda ya utalii na kuisambaza kila ambako anakwenda. Mwanzoni mwa mwaka huu alialikwa Ufaransa na rais wa PSG, na mwaliko ule rais wa Yanga hakwenda kuutumia tu kwa faida ya Yanga, lakini alikwenda kwa ajili ya kuliwakilisha taifa letu, kuzungumza mengi mazuri ambayo yapo ndani ya taifa letu. Matunda yake ndo haya tunayaona siku ya leo. Makofi mengi kwa engineer. Mimi nilisafiri, nilienda Dubai, hii nayo muhimu tuiseme, lakini nilienda kupiga picha tu mheshimiwa. Kwa hiyo na mimi nitajifunza kwa Engineer Hersi Said yale mazuri ambayo ameyafanya kwa ajili ya taifa letu. Mengi mazuri ambayo yamezungumzwa hapa ambayo Ashraf Hakimi atayafanya kwa shule yetu ya Patandi, nafikiri mengi mmeyasikia, ikiwemo ujenzi wa chumba cha kompyuta, kompyuta zimetolewa, tuna mashine hapa ya maji, maji ya moto na vitu vingi ambavyo vimezungumzwa hapa na rais wa klabu ya Young Africans. Tukitoka hapa tutakwenda kuvizindua wote kwa pamoja. Nitumie fursa hii sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, ambaye rais hajaniambia mwenzetu au mwenzetu. Nichukue fursa hii kumkaribisha mwananchi mwenzetu, Katibu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbas. Makofi mengi kwa mheshimiwa.
Hii iko on. Jamani, habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Good morning. Comment ça va? But this comment ça va is not the other one. It's comment ça va for those who speak French. Sabahul khair for those who speak Arabic. Sabahul khair. Wachache mko. Asanteni sana. Dear our friend Ashraf Hakimi and your team from Ashraf Hakimi Foundation, my brother Engineer Hersi, Government officials here present from TTB, TANAPA, Ngorongoro, and the rest of our government institutions. I also recognize the presence of my brother, the education officer of the district of Meru, Arumeru, right? Meru. Thank you for coming on behalf of course, of the director of the district. Mama mkuu wa shule, Headmistress Janet Mole, representative of the tourism industry here present, media, school teachers, and my fellow students, but because I'm also a student, my fellow students from Patandi. Ladies and gentlemen, once again, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. I feel honored to be here today. Actually, maybe I could be sitting somewhere to listen to the guest of honor delivering her speech, but it pleased our Honorable Minister, Angellah Kairuki, for me to present her today here, to represent her today here, because she really wanted to be with us, but most of you in Tanzania know what is happening in Dodoma. We are actually finalizing the parliamentary budget sessions, so there's a lot of work. She tried so hard to join us today, but around midnight yesterday, she said, I cannot go. So just go and represent me. So I was happy because I can have some time also to speak with her. Maybe I could be sitting somewhere. So because of that decision of my honorable minister, now I have the opportunity at least to be closer to my brother, one of the best fullbacks ever in the world. And for those who know football, a fullback is an amazing position in the field because you have to defend, but also to attack. And I'm also very glad to announce to you I was also a fullback during my times, during those times. And you know, the highest I went, it was my class level, at least. So I was the captain of my class level. So don't ask me was it a nursery level or primary level, but just know I was a very good fullback. Middle kisheti wa kupanda na kushuka wanaita, lakini upande wa kulia. So me and Hakim share a lot of things which may probably we can talk later. So ladies and gentlemen, of course, on behalf of the government of Tanzania, and as I said, my Honorable Minister, Angellah Kairuki, we are here to witness one of the most generous events where our brother from Paris Saint-Germain in Paris, France, is joining us in Tanzania, not only to visit Tanzania, to see the amazing country of Tanzania, but also to spare some of our time, his time, to join with this school, the kids here, and donate something. So we thank you so much, brother, for doing that. Because we understand so many celebrities who come to Tanzania, they can just hide away somewhere, 6-7 days, then they depart the country without saying hello to anybody. But you chose to spare some of your time, not only to come and say hello to some of us, but also to donate something. So once again, tunakushukuru sana, we thank you so much. We are also, because you said this is your first time to come to Tanzania, again, once again, on behalf of the Tourism Fraternity of Tanzania, I'd like to welcome you once again and again to come to Tanzania. This is an amazing country. You told me you have been to Serengeti and yesterday in Ngorongoro, and you will be moving to Zanzibar, but I can assure you, you have not seen a percentage of Tanzania. You have not seen 1% of Tanzania. Tanzania is huge, so you need to come probably 100 times to be able to see the good things that are available in Tanzania. So please continue to come to Tanzania.
Every when you are able to do so, and we will be glad to welcome you as we did right now. Education, because we are in education institution today here at Patandi, education catalyzes positive change, and we are responsible for ensuring that every child in Tanzania as a government, regardless of their ability, has access to highly education. That's why 4 years ago, the government of Tanzania decided to build this school special for disabled. Of course, we have some normal students, but specifically the school is catering for the disabled students. So the government of Tanzania, I'm not from the Ministry of Education, but again, on behalf of my brothers and sisters in the ministry, we want to assure you the little you donated, we as government will continue to do better and to modernize this school to its better future. So apart from Hakimi, I also invite every one of you to join where the government has ended and continue to show your love by supporting the school. Madam Janet made a very good speech. Maybe some of you are not inside. She made like a 30-minute speech, very long speech, very inspirational speech, but 50% of it is some challenges. So this means however much the government has done in terms of building it, paying the teachers, bringing some equipment in the school, we need more. So I would urge all of you, starting from today, Hakimi has been an ambassador already of the school, so all of us should declare ourselves ambassadors and supporters of this school. And baadaye nitafanya mchango kidogo, kwa hiyo mjiandae mifuko. To the students and teachers of Patandi, we love you and we love you. And we encourage you actually to continue utilizing the available resources that you have or you receive from our sponsors and donors in a sustainable manner. And it's also essential to recognize that your capabilities are a defining factor, and with unwavering determination and diligence, you have the potential to accomplish a remarkable feats in your future. Kwa wadau wangu wa utalii, to my tourism stakeholders, you have always said we are going to be with you, and this event showcases the implementation of that dream. Hakim is a very big player in the world. As I said, you could just come here, go to Serengeti, Ngorongoro, and just depart the country. But he chose to be here also, probably to meet some of you, exchange some cards, and maybe when he plans his future safaris, next he can not come through mama yangu pale nani Sumari, but he can pick some other tour operators and continue to contribute to our tourism in Tanzania. Kwa Mwenyezi Mungu na nyinyi awabariki, tuwaombe sana muendeleze kazi nzuri. To my brother, Engineer Hersi, you have always been amazing. This young brother is young to me, I think. He's an amazing guy, si ndio? And amazing president of a club, si ndio? Kwa hiyo tukuombe uendelee kufanya makubwa katika mengi unayoyafanya ya michezo, lakini pia tukuombe uendelee ku make connections zinazotusaidia kwenye sekta ya utalii. I remember the day you met Hakimi in Paris. You just called me thereafter and told me, I have big news. I said, brother, what big news is that? He said, I'm bringing you somebody big. I didn't know who is that. I thought maybe it's a movie star or maybe a boxing star. Then he said, I'm bringing you Ashraf Hakimi. I said, that's a big guy. Bring him. So thank you for that. To my sister, Nakaya, you have always been amazing. I think this is Our first or second time we meet, but ever since Engineer Hersi said Hakimi is coming, we work together to connect everything, and I'm happy that now all the dreams have come true. Thank you for that. And under your able leadership and logistical arrangements, I believe our brother and sisters were very happy in Tanzania. Asante sana. To my brother TTB in the tourism sector, let's continue to promote our country. Hakimi is here. As I said, he could just wish to hide somewhere. Being present here today means he's also supporting us in a way in promoting Tanzania. So let's continue the good work that he has done, he and his team have done, so that many people in the world, not only players, boxers, musicians, but other citizens of the world can continue to know Tanzania and come to Tanzania. To my sister Janet, once again, hongera sana. Mungu akubariki sana. And we actually wish you all the best. You are a very good motivational speaker. You have motivated me, and I believe you have also motivated Hakimi to come back again. So continue the good work. We will always support you. And as I said, most of us today have been converted in a way, right? We have been converted in a way to be the future sponsors, actually not future sponsors, today's sponsors of this school, and we'll work together to meet all those challenges. And the sponsorship will start today. Nimesema jiandaeni. Na kama kuna kakapu au kamfuko kaandaliwe, tutaanzia hapa hapa kumuunga mkono our brother Hakimi. So in conclusion, I extend my heartfelt gratitude to everyone who contributed to bringing the event to its fruition. Let us continue to collaborate to bolster and empower our communities and ensure that every child is finally allowed to actualize their complete potential. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Niwatakie kila la heri. Mwenyezi Mungu atubariki sana.
Asante sana.
Kabla ya asante brother, usiwe na papara. Unajua watu wa Yanga bwana.
Aha, sawa.
We have a special gift for Hakimi, very special, and I know you love it. This is a gift from the government of Tanzania, something amazing, so please come. Ipi ni ya kwako? Over here.
Mheshimiwa, kwa sababu ya picha tunakuja katikati hapa.
Asante sana Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii kwa zawadi nzuri kwa Ashraf Hakimi, na nadokezwa kuna zawadi nyingine ambayo umeiandaa kwa ajili ya klabu ya Young
Kuna Engineer Hersi na headmistress pia.
Moja moja tu.
Africans. Kwa Rais wa klabu ya Young Africans
Kuna hii alafu tuna
Moja moja tufupisheni, nyingine
Engineer Hersi Said,
sawa sawa.
mta.
naomba uje mbele kuungana na mheshimiwa kupokea zawadi hii kwa ajili ya Yanga. Ya Yanga hiyo. Hiki ni cheti ambacho Wizara ya Maliasili na Utalii imekitoa klabu ya Young Africans kushukuru kwa mchango ambao wanaotoa kwenye kutangaza utalii wa ndani kwetu. Makofi kidogo kwa Yanga. Na zawadi ya mwisho ni zawadi ambayo inatolewa kwa shule ya Patandi. Kwa hiyo mkuu wa shule, niomba ungane na mheshimiwa kwa ajili ya kupokea zawadi hii.
Sasa hali nataka ni surprise kidogo.
Kuna surprise?
Nataka surprise kidogo.
Itakuwa ya kwangu hiyo sasa.
Hatuwezi kumwacha Hakimi achangie shule peke yake. Na kuna baadhi ya watu hapa tusipowakamua leo hatuwezi kuwapata tena. Watasubiri hadi Hakimi aje tena au aje Kylian Mbappe au aje Messi. Sasa mimi nataka nimalizane nao leo kabisa. Kwa ajili ya shule hii naomba tufanye fundraising fupi.
Mheshimiwa, karibu.
Niletee kikapu hapa. Niletee kikapu hapa. Mimi mwenyewe na donate milioni 1 kwa kuanzia. Kwa naomba sasa ili nikuone, ngoja usipeleke mbali, ili nikuone vizuri. Simama hapa, watakuwa wanapita, wanaweka wanachoweka, mimi nashuhudia. Haya, tuanze. Mkurugenzi wa utalii
Mkurugenzi wa utalii.
akifuatiwa na mkurugenzi wa TTB. Hata kama unaandika labda dola milioni 1 au nini, andika tu. Ehe. Unataka useme kabisa? Haya. Haya ndo mambo.
Kwa sababu bosi wangu ametoa milioni 1, mimi siwezi kumzidi yeye. Naomba nitoe 500,000, lakini tutatangaza tukio hili la leo na kuhakikisha kwamba tunaleta wachezaji wengine wakubwa kama Hakimi kuweza kuchangia zaidi katika shule hii.
Iandike pledge. Zara, hivi Zara Tua wapo? Zara Tua. Mwakilishi. Okay. Ehe, brother, unasemaje? Unatangaza, unaweka? Unaweka. Wakati huo miaka miwili iliyopita kuna chama nilikizindua. Wanaitwa Tauto. Si mmewasikia wametajwa hapa? Ni Tanzania Women Tour Operators. Naomba mje. Wakati huo matua guide mjiandae.
Leo.
Wawakilishi wa tour guides wote wale, sijui local, uwe northern, uwe southern, wote kapu linawasikiliza hivi. Lazima tuwachekeshe, naamini leo tuwape tabasamu. Watoto wafurahi, wacheke, watoto wapatane. Kama kuna ahadi pia unachukua mic. Tour guide sijawaona au ndo mmewakilishwa na nani?
Kuna Dominic Kilifea.
Kuna mtu anatoa toa pale. Nani mwingine?
Dominic wa Kilifea.
Hivi juzi tulikuwa na maonyesho fulani yanaitwaje?
Karibu, karibu Kilifea.
Mwakilishi wake yupo? Kilifea Domi. Kumbe upo brother, karibu sana. Engineer jiandae jiandae na kuona pia hapo. Unajua ma engineer lazima. Sawa.
Anaomba mic.
Ehe. Wakati engineer anakuja.
Kazi iendelee. Ninapenda kusema wakati tunafanya Karibu Kili Fair siku chache zilizopita, nilipata wasaa kukaa na waziri, akanieleza kuhusu umuhimu wa hii shule na alinipa namba na akaniambia usisahau kufika pale na kuhakikisha kwamba unatoa msaada wako kwa ajili ya watoto.
Support.
Kwa naomba, siwezi mzidi katibu mkuu, siwezi mzidi,
Hiyo sio itifaki. Hiyo sio itifaki.
Tunaishia pale pale. Kwa hiyo nitatoa milioni 1 cash ambayo naiweka hapa. Asante sana.
Asante sana Dominiki, makofi kwake. Sasa nimegundua kuna mtego hapa.
Ni kweli.
Ngoja niutegue kabisa hali. Itifaki hapa haizingatiwi. Kwa hiyo unaruhusiwa kumzidi katibu mkuu na mgeni rasmi. Rasmi tumeivunja itifaki.
Itifaki.
Haya sasa, baada ya kuivunja itifaki, anayefuata ni injinia mkubwa sana nchini. Huyu injinia bwana, mnajua kazi yake. Huyu anasema au anaweka tu mkono kimya kimya?
Anasema Mheshimiwa, na sisi kuunga mkono Club ya Young Africans kupitia GSM Foundation tutatoa vitanda 40 kwa ajili ya shule hii pamoja na magodoro 40.
Ali, endelea, ndo bosi wako.
So pia kupitia Young Africans na GSM Foundation will donate 40 beds for students with the mattresses. Asante.
Asante sana. Asante sana. Huyo ndo injinia bwana, si ndio? Hivi si tungempa hata klabu 5 hivi aongoze au mnasemaje?
Hapana, hapana mheshimiwa.
Inatosha hiyo eh?
Fike huko.
Haya, sasa hapa mbele yangu namuona kuna bosi wetu hapa wa wilaya. Unajua kwenye seko za serikali huyu ndo afisa. Ukipenda unaweza ukamuita ofisa. Ukipenda unachagua mwenyewe afisa au ofisa elimu. Ni mtu mkubwa sana, si ndio? Ina maana ile masuala yote ya elimu kwenye wilaya ni wewe. Kila kitu brother. Hapo unakubali tu. Mimi nakupanga wewe unakubali tu brother. Haya, una nini brother? Karibu sana.
Asante. Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Meru, tutakusapoti kwa shilingi milioni 1.
Rudia brother, huyu jamaa ananichanganya.
Tutakusapoti kwa shilingi milioni 1.
Milioni 1. Hataki kuvunja itifaki. Lakini nimeambiwa Zara tu anasema unaongeza shilingi ngapi? 150,000 wanaongeza Zara, makofi kwao. Sasa wengine sitataja kwa taasisi zenu, lakini kuna watu watatu. Kuna mwakilishi watatu. My sister you're there. Karibu. Unaweka tu au unataka kutangaza?
Cashless.
Must be something big.
Can I just? Yes, congratulations for this marvelous event. On behalf of Tanzania Association of Tour Operators, we can promise something even more tangible. What will happen after the education? We would like to find some sort of cooperation with the school that we would be able, our association, to see how to assist the children here, the students here. If you're producing something that we can actually educate or maybe introduce to our guests, because I didn't see the school at the moment, but maybe afterwards, if you're having certain products or what we can actually do, we can introduce the school to our guests, and then they can visit the school themselves and decide on themselves how they can actually support the children. So maybe this could be some sort of a cooperation, because we want, they are not disabled, they are just differently abled, and we want them to be a proud members of the economy. Thank you very much.
Asante sana, that's big. Kwa hiyo sote kama alivyosema, hata ukiwa na mgeni wako anapita pita huko, mlete hapa Patanji aje kuona vijana wetu, atoe msaada wake. So thank you very much. Najua mgeni wetu ana muda mfupi, kwa labda niseme kwa sasa, pita kwa kila mtu alipokaa, ukiacha wageni wetu kwa sababu hawa wameshafanya kazi yao. Wewe endelea kimya kimya tu, pita kwa kila mtu, endelea kukusanya, endelea kuchukua ahadi wakati ratiba nyingine za kawaida zinaendelea. Asanteni sana. Brother, tuna muda mchache. Unataka kusema kitu? Unamzidi KM lakini.
Asante Dr.
Ndio.
Abbas, katibu wetu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii.
Tuendelee, tuendelee tu.
Mimi ni Levis Wekuku, mwenyekiti Tanzania Tour Guide Association. Sisi tunaahidi madaftari 200 tutawakilisha siku ya Jumanne.
Okay.
Asante sana.
Asante sana. Madaftari 200 brother, unamzidi KM au una?
Nitajitahidi.
Haya.
Asante. Sisi ni Tanzania Local Tour Operator. Mwalimu mkuu, Sana na tulivyoona vijana kwa talenti zao. Hawa sio walemavu, wana uwezo wa aina nyingine kutokana na uumbaji wa Mungu. Chama cha Tanzania Local Tour Operators tutakuja na management yote, tukae na wewe ili tuone ni kitu gani tutafanya, kama vile engineer alivyofanya, basi na sisi tunaomba Mungu tuweze kujua ni kitu gani tutaweza kufanya kwa ajili ya shule hii. Na naomba niahidi kwamba tutaelekeza programu zetu kwa watalii ambao wanakuja na kutoka nchini kwetu, wanapoondoka kwenda uwanjani, hichi kiwe ni kituo cha kupitia kuelekea nyumbani. Barikiwe sana.
Haya, asanteni, naomba tuendelee kuchangia wakati ratiba nyingine zinaendelea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.